Lakini baadhi ya matabibu wamekuwa wakitibu na wale wanaotibiwa kwao ndio mashuhuda wa kile anachokitangaza kwamba yeye huwa anakitibu.
Exactly.
Pengine hilo huwa mnalizingatia kwa maana ya ushahidi dhahiri ni wale ambao tayari wamepata matibabu kutoka kwake.
Exactly. Sawa, na tunajua toka mwanzo kama nilivyosema waganga walikuwepo, lakini mbona walikuwa hawajitangazi? Yule anayetibiwa labda mtoto wake ana degedege, ndio mwenzie akipata shida anamwambia nenda kwa mzee fulani. Hakukuwa na haya matangazo. Lakini hapa hii sheria hapa nadhani kuna kitu, kwa sababu mbona wa conventional medicine au toka tunasoma uuguzi tunaambiwa hamruhusiwi kujitangaza. Siku zote wanasema kuna wauguzi wazuri sana, wangekuwa ndio wacheza filamu hapa Tanzania, lakini sheria ile imesema sasa kuna umuhimu labda wa kureview hii sheria kuangalia, so vinginevyo wafate sheria au waziri anaweza akaamua vinginevyo.
Tunaona naibu waziri alikwenda kumtembelea Dr. Mwaka, lakini vituo kama hivi viko vingi.
Ndio,
Kama msajili wa Baraza la Tiba Asili na Tiba Mbadala, pengine usajili wa Dr. Mwaka ukoje na ni sahihi kwa Waziri Kigwangalla kufika pale?
asante. Kwa Waziri Kigwangalla, Mheshimiwa Waziri Kigwangalla kwenda kukagua kituo cha Mwaka ni sahihi. Nadhani tungeshangaa kama ameenda labda kwenye viwanda au ameenda kwa Mheshimiwa Magembe huko kukagua, tungemshangaa. Lakini yeye bado ni waziri mwenye dhamana. Amefanya haki kabisa, na tunamshukuru kwa kufanya kwake hivyo. Tumegundua mambo mengine ambayo tulikuwa hata hatuyajui. Kwa mfano hao wanaoleta CD zao kuangalia, tulikuwa tunashtukia mwingine anatangaza, hatujampa kibali, tunasema huyu itabidi tumuite, ni dharau, lakini kumbe amepewa kibali na taasisi nyingine. Kwa hiyo ziara ya mheshimiwa imetufumbua macho kuona kwamba pia kuna mwingiliano wa kazi hapa. Mtu kaenda kule kalipa, nenda katangaze.
Unaposema taasisi nyingine unamaanisha nini? Mbali na Baraza la Tiba Asili, wako watu wengine ambao wanahusika na hawa matabibu?
Hawahusiki. Kuna mtu amepewa kibali, anasema kapewa kibali na TFDA. Sasa TFDA na kazi zao nyingine, sio kuwapa vibali waganga. Umeona eh? Hilo ni kosa kabisa.
Kwa hivyo hebu tutazame sasa usajili wa watoa huduma ukoje mpaka sasa,
Ukoje kima ukiwa na maana gani?
kwa maana ya wale wanaokuja kujisajili, ikiwa baada ya tamko wametakiwa wote wapeleke sasa document zao kuonyesha kwamba yeye ni mtaalamu kwa namna gani, alipata wapi ujuzi huo, anatibu nini na mpaka sasa amefanya vitu gani, ikiwa ni pamoja na dawa zao kukaguliwa.
Aha.
Mpaka sasa hayo yamefikia wapi?
Kwa kweli wameitikia vizuri sana. Wameleta, na kuna kitabu tuna rekodi nani kaleta kitu gani ambacho hajaleta, tunamwambia kalete. Na ni kitu ni kizuri kuhakiki zaidi kuona nani yuko kisheria, nani anakiuka. Kwa hiyo wanaleta. Ila tangazo hili limechanganya waganga. Kuna aliyetoa baada ya waziri kusema, kuna aliyetangaza kwamba waganga wote warudishe vibali. Ndio maana hata wakina Rahabu sijui wakaanguka, lakini ilisemwa waganga wanaotangaza walete vibali vyao vihakikiwe, walete vyeti vyao vya usajili, walete usajili wao wa vituo, wenye dawa zao walete. Kwa hiyo haikuwa hata mganga wa kule Simiyu kijijini mganga alete cheti baraza. Hapana, serikali haikusema hivyo. Huyu mtu alikuwa tu kutaka kuleta chuki kwamba watu waichukie serikali yao. Hiyo haikusemwa hivyo.
Ni changamoto zipi ambazo unaziona zinaikabili hili eneo la tiba asili na tiba mbadala nchini?
Changamoto zipo kama hilo la kwanza la kutangaza. Nadhani sheria ikitungwa, kitu kikiandikwa kifungu kifikirie hata miaka 10 ijayo. Kwa mfano hicho alichosema watu watangaze, lakini kipitie baraza. Nadhani walikuwa wanaona kwamba hakuna mganga maskini atakayetoka huko na shuka yake aje kwenye TV akatangaza. Lakini sasa hivi watu wamesoma, hii fani imeingiliwa. Kuna maform 6 wanajisajili ni waganga. Kuna watu wa vyuo vikuu wanasema ni waganga. Kwa hiyo hapo natoa hiyo rai kwamba ukitunga sheria, ukiweka kitu foresee miaka hata 20 inayokuja. Kwa hiyo hilo ndio kwanza changamoto tunaoipata sasa. Hawa wote wanaosema wanaingia kwenye uganga wameona kuna Uchumi, kuna nini? Na sheria yetu inasema kwenye tiba asili mtu akisema nimerithi tu, anasajiliwa, hatumkatazi. Nina origin ya uganga kwetu, hatumkatazi. Sasa nilikuwa worried kuona hawa maform 6 wengi wanaozuka huku wamekosa ajira, wamekosa pa kwenda. Itabidi tuangalie.
Nikija kwako Nuru Hangachalo, mtoa huduma wa tiba asili, tumekuwa tukiona kwamba uganga na tiba zinatofautiana kwa mujibu wa makabila haya.
Naam.
Kila kabila lina staili yake ya kuweza kutibu tatizo fulani kwa kutumia dawa za kinyumbani kwao. Na tumeona mataifa mengi kama China wana namna ya kutibu kwa tiba asili, nchi za Korea, Ugiriki na mataifa mengine. Pengine hapa kwetu ni nini hasa kinaweka ugumu wa kutokuaminiana, ili hali hawa watu ni matabibu ambao wanajua hiki kinachompa mtu si sumu, ni dawa na itatibu?
Ni kweli nakubaliana na wewe kutokana na makabila yaliyopo hapa nchini Tanzania, kila mmoja ana ufahamu, ujuzi wake, kurithi kwake, usomeaji wake, ama kutokana na makabila yao au kutokana na mafunzo. Kwa hiyo miti inatofautiana kabisa. Mti wa Tabora pia pengine unapokuta Tanga unakuwa na radha au vile vimelea vya dawa vinakuwa tofauti. Na nikubaliana na wewe pia ni kwamba kuna baadhi ya watabibu wamekuwa na ile hari ya kwamba mimi ni mimi tu, anataka kufanya kama yeye ni yeye tu, ule ubinafsi. Hata kama ataliona tatizo hili yeye kwake haliwezi kuritibu, basi hawezi kumchukua yule mgonjwa na kumwelekeza kwa mtabibu mwenzie ambaye pengine yawezekana ana uwezo ule ugonjwa fika, lakini akaendelea kumkumbatia na matokeo yake mgonjwa yule akapata athari. Lakini kutokana na hali halisi ya mfumo sasa hivi, waganga wengi sasa hivi, watibabu wengi wameelimika. Tumekuwa tukipata semina mbalimbali, mafunzo mbalimbali ya kuwakumbusha, kuwaelimisha kuto kuwakumbatia wagonjwa ama kumpeleka hospitali unapoona kwamba ugonjwa huu mimi siuwezi kuutibia, ama kumpeleka kwa mtibabu mwenzio ambaye unaona anaweza kunusuru maisha yake.
Wako matabibu ambao wanatumia dawa ya aina moja tu kutibu maradhi yote kwa kila mgonjwa, kwa kila mtu, akisema huyu anasema huyu pia itamtibu, huyu itamtibu hii na huyu pia hii itamtibu. Hili pengine likoje?
Naweza nikasema kwamba mimi kama mimi na uzoefu katika tiba asili zaidi ya miaka 30. Sasa wasinielewe vibaya. Mtu anaposema kwamba mmea mmoja anatibu magonjwa zaidi ya 70, si kweli. Huu ni udanganyifu. Taaluma hii imevamiwa pia na baadhi ya watu baada ya uchumi wetu kushuka huku nyuma, basi wamekimbilia kwenye tiba asili ili kupata uchumi wa maisha. Kwa hiyo kwa kuwa hawatambui miti mingine, anasimamia kwenye dawa moja na kuhesabu magonjwa mengi, kitu ambacho si kweli. Hata sheria inakataza kwamba hakuna dawa inaweza kutibu magonjwa. Wengine wanatangaza mpaka magonjwa 100, kitu ambacho sio kweli. Na mimi pia nawashauri wenzangu, kama watu kama wapo kama hao, basi wabadilike.
Nikirudi kwa Bi Mboni Zuwena Bakari, mwanzo uligusia kidogo, lakini hebu tupe kwa mchanganuo mpana, ni vigezo vipi vinatumika kuweza kumpa mtu kibali? Ulisema kwamba kuna watu wanakuja, watu wametoka form 6, anasema mimi kwetu kuna mambo ya kiganga na mimi ndo nimekuwa mganga tena. Sasa hili tunaliwekaje? Kwa sababu tunapozungumza tiba asilia umesema kwamba tumeshaondoa wale wenye mambo ya ramli, kuoteshwa, kurithishwa. Ni wale wenye kuweza kutaalamu kupitia taaluma ya mitishamba na mambo mengine. Mnawatambuaje hawa ambao wanasema amelala akaota kuna mti fulani akiufuata msituni basi kuna kitu tatibu?
Okay, kama nilivyosema sisi waganga hatuwajui. Tunategemea wale wa vijijini, tunawategemea mtaani kwao ambako wanajua origin ya huyu mtu. Umeona? Kwa kwetu sisi kuja ukatuambia mimi ni mganga, mimi sikujui, lakini nafuata ile ripoti ambayo imetoka huku chini. Kwa hiyo hapo nadhani pia kuna changamoto. Sasa hawa wa chini wawe makini kweli kumjadili mtu huyu kweli ni mganga au amechomoka tu mtu anasema yeye ni mganga. Lazima Tujue background yake kweli, wako watu wenye asili ya uganga. Bibi kama mganga kweli, sijui kamuotesha huyu au katika kufa sijui anachaguliwa mtu anapewa ule uganga. Kwa hiyo wenzetu sana huko wa vijijini, wa mitaani, wafanye hata kitu cha kumchunguza huyu kabla ya kumpitishia, itatupunguzia sisi.
Tunaona katika mahospitali haya unakutana na daktari, kama ni mtaalamu anakuwa huyu ni daktari bingwa wa meno, na anakuwa anatibu meno na anafahamu jino, anafahamu kila kitu, fizi zake na kila kitu.
Ndio. Ndio.
Akiwa daktari bingwa ni daktari bingwa wa macho, pengine huyu ni daktari bingwa wa matatizo ya kina mama kwa maana ya uzazi.
Ndio. Ndio.
Vipi hili kuliweza kulihusisha katika hawa wataalamu wa tiba asili na tiba mbadala, kwamba kama ni mtaalamu mmoja kama ilivyo Nesi Clinic anatibu masuala ya uzazi, atibu masuala ya uzazi, lakini asiingie kwamba anaweza kutibu pressure, kisukari na kupunguza pengine makali ya kansa,
Okay. Asante. Na ndio maana katika miko na maadili huwa tunawaambia usikumbatie mgonjwa kama alivyosema Bi Nuru. Toa referral, peleka kwa mwenzio anayejua kitu hicho, humjui, peleka hospitali. Haiwezekani mganga mmoja awe anajua kutibu moyo, anajua kutibu figo, anajua kutibu meno, kila kitu. Na hao wanaoandika wanatibu magonjwa 200, ni kuibia tu wananchi. Kweli wako wenye specialities zao. Nimekwenda Tanga Kibiboni, nimekuta wagonjwa wanatolewa bombo wenye fractures, wanaletwa kwa huyu mganga. Tumekuta kweli ana plasters, ana vitu vyake, yuko vizuri yani. Ananyoosha kama ni mguu ni nini ni mkono. Uwe tunajua kweli mpaka watu wa hospitali wanamletea.
ama ni mkunga.
Yes, ama ni mkunga. Wako wa hivyo. Au kweli anatibu labda maradhi ya moyo au kama hivyo kwa wazazi, lakini huwezi ukawa. Na ndio maana hata kule kwenye conventional medicine daktari akimklaki mgonjwa ameona hii labda ni magonjwa ya akili, anapeleka kwenye mtu wa magonjwa ya akili. Na kwenye tiba asili tunajua wapo waganga wanaotibu magonjwa ya akili, wapo. Au daktari wa conventional ameona hili jamani ni la uzazi, anampeleka kwa gynecologist. Iko hivyo. Hata Mungu alivyoumba mwili hajaweka dawa ambayo inatibu jicho ndio hiyo inatibu kucha, ndio hiyo inatibu moyo. Si kweli.
Na sasa imeonekana kwamba wataalamu hawa wa tiba asili wanaufuata upepo, kwa maana ya kwa kipindi hiki, kwa kizazi cha sasa, aina ya vyakula vinavyotumika, maisha na taratibu za kawaida tu za tabia mwili za kila mtu zimepeleka tatizo kubwa sana la uzazi kwa kina mama, na wengi kuwa na vivimbe vidogo vidogo ama kuwa na uvimbe katika vizazi.
Ndio.
Utagundua ombwe kubwa la wataalamu wa tiba asili wao wote wameelekea upande ule sasa. Sina maana ya Nesi Clinic mama, lakini wengi wameelekea huko kuanza kutazama sasa, sisi tunatibu uzazi, tunatibu uzazi, kwa sababu wanajua hitaji hilo ni kubwa, linaleta fedhea, aibu, hata linaharibu mahusiano.
Sawa sawa. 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 Ni kweli.
Katika hili pengine huwa mnawafuata na kuzungumza nao ama kujiridhisha kwamba ni kweli hili tatizo la uzazi wanaweza kulitatua kwa yule ambaye mirija imeziba ama ana uvimbe.
Asante kwa hilo. Tumeliona na before ilionekana wanawake ndio wanaoenda sana kwa waganga. Toka hapo achilia mambo ya uzazi, sijui mambo ya mapenzi ni nini, ukifanya research wanawake ndio wanakwenda huko. Na sasa naona hawa waganga wameona tukitibu wanawake tutawapata wengi, kwa sababu kama ulivyosema tatizo ni kubwa. Mbona kwenye Wizara ya Afya iko nani mama na mtoto, lakini wao watoto hapana, ni kina mama, na kweli wanawapata. Sasa kuthibitisha ni hawa wenyewe kina mama, kwa sababu wako wanaolalamika kwamba huyo nimekwenda nimepoteza pesa zangu, sijafanikisha. Sasa mimi ninatoa rai labda Wizara ya Afya iboreshe sana hizi huduma kwanza za mama na mtoto. Nadhani zikiwa ziko vizuri, watu kweli wanakwenda wanatibiwa, wanapona. Huku pia itakuwa yule kweli ambaye anasaidia ndio atakayefuatwa. Lakini labda kumuona gynecologist unapata shida kweli. Ndio maana watu wanatani kwenye upande mwingine, kwa sababu ukisema labda wanaenda gharama ni ndogo, si kweli, gharama ni kubwa ninavyosikia. Sasa ningetoa rai labda kwa kina mama ambaye kweli amesaidika na kule, Awaambie wenzie, lakini pia ambaye hajapata manufaa aseme, tujue, kwa sababu sisi hatuendi kutibiwa huko, hatujui wale wanaotibiwa.
Huu ni wakati wa kutumbuana majipu. Akisema mkagundua kwamba watu wanakwenda wananyweshwa dawa hizi na hamna chochote ambacho kina manufaa kwao, mganga mnamwajibisha?
Tutatumbua hilo jipu na sisi.